Tunakwenda Tunisia kucheza dakika 90 nyingine za pili baada ya dakika 90 za hapa kumalizika. Matokeo ya hapa yalikuwa bila bila, kwa hiyo tunaamini inshallah tuna nafasi ya kufanya vizuri pia Tunisia.
Tuambie hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano.
Morali ya timu iko juu sana, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, tunajua umuhimu wa hizi dakika 90 za Tunis na tunakwenda kupambana tukiwa wamoja. Tumesikia maoni na mitazamo ya mashabiki na wanachama wetu, na kama viongozi, sauti ya president ilizungumza, tukasema tumepokea na tunakwenda kuifanyia kazi inshallah.
Dakika 90 za Tunisia ni kama dakika 90 za mwisho hivi kujiokoa kusalia katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Hebu zizungumzie kidogo.
Ni dakika 90 ngumu kwa nature ya mpira wa Afrika unapocheza away ni dakika 90 ngumu, lakini naamini inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo na that's why tunasafiri mapema pia kwenda Tunis, ina maana mipango mikakati ambayo uongozi wa ushirikiano na benchi la ufundi umeiandaa itatusaidia kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Asanteni jamani.
Naam, kikosi cha Yanga tayari kinafika hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kuelekea nje ya nchi, kwa maana nchini Tunisia, kwa ajili ya kuweka kambi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain ambao utapigwa siku ya Jumatano, itakuwa ni Novemba 9 mwaka 2022. Watapanda ndege na kupitia shirika la Emirates kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo tunategemea sasa watapitia Dubai, afu then baadaye wataelekea nchini Tunisia na wataweka kambi pale kwa takribani siku mbili, na tunategemea baada ya kuweka kambi siku mbili na ndipo wataelekea kule tayari kwa ajili ya hiki ambacho mekipanga. Naam, Djigui Diarra huyu ametangulia sana kufika. Wachezaji wa Yanga hao tayari wameshashuka ambavyo nawatazama hapo. Yes. Alaikum salam.
Dhidi ya Club Africain. Coach, can you talk something to the fans?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Habari?
Safi.
Safi.
Anything to the fans?
Wena. Samani.
Coach, anything for the fans?
Samani. Samani. Samani.
You can say anything, coach.
Samani. Samani. Asanteni sana all the fans. The fans support me and the fans critique me. Asanteni sana for all. Safi. Asante.
Safari njema.
Asante sana. What is the video?
Coach.
Oh, tell me mimi.
Yes. Profesa Nabi huyo ndio anaongea na hivyo ndio ambavyo anaondoka. Amegoma kabisa kuongea na ameambia mashabiki asanteni sana na hakuna namna. Wanaweka vitu sawa hapa na tayari na wachezaji wameshashuka, viongozi mbalimbali tayari wanashuka hapa na wachezaji pia kama ambavyo naona wakijiandaa sawa sawa kabisa. Kumbuke mchezo wa awali ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Heritier Makambo huyo unamtazama huyo, baadhi ya viongozi hao ambao unawatazama, lakini golikipa namba 1 Diarra huyo ambao unamtazama hapo akiwa mchezaji hawa. Nyuma yake TK Master Tuisila Kisinda, Aziz Ki, Mmoja wachezaji ambao amekuwa akizungumzwa sana huyu. Hawa nakwambia wameamua kuwahi mapema na watapitia Dubai kama ambavyo awali nimekuambia, na wataenda kuweka kambi kidogo kwa ajili ya kujipanga. Ni mchezo wa playoff baada ya kutoka sare katika uwanja Benjamin Mkapa. Sasa itakuwa ni zamu ya kwao kwenda Bigirimana, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto huyo ambao unaona Twali Msheli, Bakari Nondo Mwamnyeto huyo
Tiketi tushakata, twende, kwani shida nini?
kizama hapo. Matumaini ya Watanzania wengi yamekuwa ni huku Feitoto huyo, Kibwana Shomari kikaa sawasawa hapa. Safari ya muhimu sana. Yes. Kama ambavyo nimekuambia awali kwamba watapitia Dubai na then wataelekea nchini Tunisia. Tunategemea watafika siku ya kesho na wataweka kambi pale kidogo, kwa sababu mchezo ni itakuwa siku ya Jumatano. Heritier Makambo huyu ambao wanamtazama hapa, then mechi yake ya marudiano itakuwa ni siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni Novemba 9 kule nchini Tunisia. Hii ni baada ya kutoka sare ya bila kufungana katika uwanja Benjamin Mkapa. Yako mengi kwenye mpira anatokea, na tunasema bado the game is not over, chochote kile ambacho kinawezekana. Nikupitia sasa kwenye taarifa ya kile ambacho kifanya.
Maswali mawili mjichague. Mjichague. Tusogee basi pale mbele.
Sogea mbele tutoke hapa kwenye sema kupitia.
Maswali mawili mjichague.
Hapa njiani, sogeni hapa pembeni, samahani kocha. Nataka makamera sasa washaseti.
Hapo hapo njiani kidogo coach, tusogee pembeni.
Si ndio maana niliwaambia tusogee kule.
Tusogee au pale
Twende.
Hapa hapa hapa. Kule mbali.
Hapa chairman.
Na kocha, leo mnaondoka kuelekea nchini Tunisia, labda pengine tunataka tufahamu kikosi cha wachezaji wangapi?